Na nitaanzaje kumweleza mume wangu nina mimba?
Ama kweli hiana.
Vipi mke wangu, unaendeleaje sasa hivi? Jambo hili mbona silielewi? Sasa imekuwa ni kutapika kila mara. Hapana, hili sio jambo la kupuuzia, inabidi nichukue serious. Au itakuwa ni mimba? Kutapika huku si kwa kawaida. Ngoja arudi nimuulize, huenda hii ni mimba. Mke wangu, pole, imekuwa ni kutapika kila mara.
Asante.
Au una mimba mke wangu?
Amna, labda tu malaria, hali ya hewa na kichwa pia kinaniuma, sio kwamba na mimba, amna. Najihisi tu yani kama naumwa toka jana, kwa sina mimba.
Sawa, sasa moyo wangu unasononeka. Wewe ndiye unayenipa furaha. Kila ninaporudi napenda nikukute ukiwa mwenye furaha, ukiwa na afya njema, uweze kuniandalia hata chakula. Sasa jiandae mke wangu, kesho mapema twende zahanati tukacheki afya yako.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Tulipanda mbegu kwenye jua na mvua, nikakata vipande vya nafsi yangu tukue.
Nisaidie. Kwa sasa sina mtu wa kunisaidia zaidi yako wewe Mungu. Nami wewe ndo msaada wangu pekee uliobakia. Kwa sasa mimi sioni wala sisikii, na wewe ndo msaada wangu pekee. E Mungu, nisaidie basi, hata niweze kusikia angalau. Napitia mambo magumu sana. Basi mrejeshe hata kakaangu basi, ili tu aje anione mimi mdogo wake nayopitia. E Mungu, naamini huwezi ukamtupa mtu uliomuumba kwa mikono yako. Pia na mimi unaniona na unanisikia. Naomba msaada kutoka kwako Yesu. E Mungu, msaada wangu ni wewe tu, sina msaada mwingine tofauti na wewe. Nisaidie basi, nirudi kuwa hata kama mwanzo. Mungu, kwa sasa mimi napitia wakati mgumu kabisa.
Nilikuamini sana, nilikutegemea sana, nilikuamini sana,
Nahitaji msaada wako.
nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Mke wangu, muda unakwenda, toka tuwahi hospitali, mbona unakawia sana? Unajiandaa muda mrefu namna hiyo?
Nakuja.
Na mbona sasa hujajiandaa mke wangu? Umetumia muda mrefu sana. Sasa unatoka hali hiyo hiyo, tunachelewa. Jiandae twende hospitali.
Mimi niko sawa. Niko sawa kabisa. Sitapiki. Si mnyonge na nguvu mpaka sasa hivi nafanya kazi. Kwa hiyo usijali, wewe ungeendelea tu na shughuli zako. Mimi niko sawa kabisa.
Hapana mke wangu, siwezi nikaendelea na shughuli zangu. Jana nimeshinda nikiwa na wasiwasi, hata usiku sijalala. Nilikuwa naangalia hali yako, naomba Mungu kupambazuke tuwahi hospitali. Halafu tena unakataa kwenda? Hapana, usirizike kwa nafuu ya dakika mbili, baadaye hali inaweza ikabadilika. Na kuomba mke wangu, jiandae twende hospitali.
Nishapona, nimekwambia nimeshapona. Zahanati huko siendi, nimeshapona, nitaendaje huko siumwi? Ah, jana nilikuwa natapika, sasa hivi sitapiki. Si unaona nimepona? Si nilikuwa nafanya kazi humo ndani vizuri tu. So huko zahanati nenda kufuata nini kama nimepona? Mimi nishapona, hata usihangaike na mimi.
Ah, hapana, siwezi nikaenda shambani wala popote. Ratiba yangu leo nilipanga twende hospitali. Siwezi nikatulia hali wewe ni mgonjwa, tangu jana unatapika na sijui tatizo ni nini. Hapana, tulikubaliana tangu jana kwamba ujiandae leo twende hospitali. Sasa kumepambazuka, na kuomba jiandae, mimi nakusubiri hapa, twende hospitali. Afya yako ndio ya muhimu sana kwangu kuliko shamba. Wala hakuna jambo lolote ambalo linaweza likanipa usikivu zaidi ya wewe, na sitaki kukuona ukiwa katika hali hii. Hapana, sipati furaha na moyo wangu hauwezi kufurahi wewe ukiwa mgonjwa. Napata amani sana pale unapokuwa mzima. Sasa jiandae, jiandae mke wangu, nakusubiri twende hospitali.
Popote nakusubiri twende.
Basi nitaenda mwenyewe. Wewe nenda tu kwenye shughuli zako, nitaenda mwenyewe huko zahanati.
Utaenda mwenyewe na mimi nitabaki nafanya nini hapa nyumbani? Yaani wewe uondoke, unaumwa, hali ikibadilika njiani, na unajua mwendo wa kutoka hapa mpaka hospitali ni mbali. Nani atachukua uangalifu wako? Hapana, siwezi nikakuacha uende mwenyewe na hali najua unaumwa. Nakusubiri, jiandae twende hospitali mke wangu. Tena fanya haraka sasa hivi.
Basi sawa, maana wewe nao umeng'ang'ania, nimekwambia niko sawa, siumwi. Sawa, nimeshakuelewa, ngoja nijiandae twende.
Sawa, mimi nakusubiri hapa hapa.
Nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Twende.
Sawa, funga mlango twende.
Nilikuamini sana. Nilikuamini sana.
Mina, nimemtafuta sana Igo lakini sijafanikisha kumpata na ninazidi kumtafuta, ila nakuomba unipe ushirikiano niweze kumpata Igo, maana hata vitu ambavyo kakwambia kuwa ananiletea hajanifikishia. Kuna muda nakaa nahisi kama dunia imenikalia. Kitendo alichokifanya Igo, warai mamangu iko kaburini. Nikimpata yule jamaa, hama zangu hama zake. Igo kaniharibia future yangu. Igo kaniharibia maisha yangu. Ni mtu ambaye namtafuta, ni mtu ambaye naamnaye sana. Walau nikutane naye hata machoni, nimtizame machoni, nimuone. Mina, naomba unipe ushirikiano. Ukimpata Igo, kuna donge nono, kuna pesa nyingi nitakupatia.
Sawa Donka, kuhusu Igo usijali, ni lazima nimlete kwako, maana najua ni wapi pa kumpata na sitotumia nguvu kubwa. Alafu mbona umechelewa sana kunifikishia hii taarifa?
Ah, naomba unisaidie sana Mina. Nakuomba ukifanikisha kumpata Igo, nimtie mikononi mwangu, kuna pesa nyingi sana nitakulipa. Nakuomba unipe ushirikiano.
Sawa, Nitafanya hivyo kama ulivyosema, na haitochukua muda sana. Na imani nikishampata nitakupigia simu.
Nakutegemea Mina, usiniangushe.
Nilikuamini sana, nilikuamini sana,
Sawa. Zingatia nilichokuambia.
nilikuamini sana.
Donka amekuja wakati sahihi na mambo yangu yanaenda kuwa kitonga sasa, maana nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu kina Igo. Lazima nifanye kila mbinu ili nihakikishe nawapata. Nikishawatia mikononi mwa Donka, mambo yangu yatakuwa yamenyooka na pesa nitazitumia yani bila wasiwasi yoyote.
Kama preni hiana. Hiana.
Igo.
Hiana.
Oa familia. Njoo bana. Ah, muda wote ndani tu mwanangu. Nataka kuwa mzungu.
Hapana ndugu yangu, kuna mambo nilikuwa naweka sawa huko ndani.
Igo.
No.
Twende tukafanya ile swala
Swala gani tena kaka?
la kutrack simu kwa sababu nishapata IT tayari. Na huu ndo muda mwafaka sasa wa IT kufanya kazi yake.
Lakini Bivansi, mimi naona hiyo haiko sawa. Kwa nini tusiangalie mbinu nyingine au mbinu mbadala kuliko kufanya hilo ambalo unataka tulifanye? Kama unavyojua IT huyu anataka hela kama alivyokuambia. Mizunguko inakuwa mingi. Mara uambiwe mara simu yake imezima, mpaka simu iwashwe ndo tuanze kumtafuta. Inakuwa na mambo mengi, vipengele vingi sana. Kwa nini tusiangalie mbinu nyingine tukafanya ndugu yangu?
Sasa hamna shida yote. Wewe ulikuwa na plani ipi? Kama unaona hii ni kazi sana.
Vizuri. Mbinu ambayo naifikiria, Mina ana watu wake wa karibu anayefahamiana nao. Usitake kuniambia wale wote kawapiga chini ya wasali nao. Hapana. Wapo anawasiliana nao na hao hao ndio tutawatumia ili mradi kumpata Mina.
Oho, unamaanisha kuwa pale kuna watu wanaopajua kwa Mina?
Bila shaka.
Sasa inabidi ufanye hivyo sasa ili tupate majibu sahihi kwa haraka.
Sawa. Mimi nitafuatilia hilo swala na nitalifuatilia kwa ukaribu sana. Na hatuwezi tukatumia gharama yoyote.
Changamkia fursa brother.
Nilikuamini sana, nilikuamini sana, nilikuamini sana.
Haina shida.
Nilikuamini sana. Nilikuamini sana.
Mume wangu, kabla hatujaingia ndani nikupe hongera zako jamani.
Hongera kwa jambo gani mke wangu?
Mume wangu, yaani wewe hapo unakaribia kuitwa baba. Hivi karibuni unaitwa baba, naitwa mama. Yaani na furaha kusikia na mimba. Yaani hujui tu nilivyofurahi mume wangu. Yaani ile jina la kuwa tasa nahisi limefutika. Ndugu zako walikuwa wananicheka kwamba sizai mimi tasa. Yaani Mungu kanibariki sasa hivi na mimba mume wangu. Wewe una furaha? Yaani mimi na furaha. Yaani mume wangu.
Hebu ngoja kwanza nikucheke we mwanamke. Unaniambia jambo gani? Unaniona mimi kama mpumbavu? Unaona akili zangu haziko sawa? Unaniambia kwamba una mimba? Mimba? Hapana. Nataka nikwambie ukweli. Usiweze kuichezea akili yangu hata dakika moja. Nataka uniambie, kabla ya kuniambia habari za mimba, uniambie nani aliyekupa hiyo mimba.
Epuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu.